Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia mipini ya matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Tarehe mosi Septemba 2022 ni siku ya kuombea utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kwa upande wa Kanisa Katoliki, inayoadhimishwa na kunogeshwa na kauli mbiu sikilizeni kilio cha kazi ya uumbaji, na kilele chake ni hapo tarehe 4 Oktoba 2022. Askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama nchini Tanzania anatarajiwa kuwekwa wakfu na hatimaye kusimikwa kuwa askofu wa jimbo la Kahama tarehe 4 Septemba 2022. Maisha na utume wake yananogeshwa na kauli mbiu ya kiaskofu, ukweli na haki katika upendo. Poland ni kati ya nchi ambazo ziliathirika sana na vita kuu ya pili ya dunia. Kumbe mchakato wa ujenzi wa amani unapaswa kuanzia kwa mtu binafsi, familia, jamii na hatimaye jumuiya ya kimataifa. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
È l'inizio del tempo del creato che si concluderà il 4 ottobre, festa di San Francesco di Assisi.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, siku ya kuombea utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kwa upande wa Kanisa Katoliki inayoadhimishwa tarehe mosi Septemba 2022 inanogeshwa na kauli mbiu sikilizeni kilio cha kazi ya uumbaji, na kilele chake ni hapo tarehe 4 Oktoba mwaka 2022. Hii ni sikukuu ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi aliyejisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya maskini, amani na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Hii ni dira na mwongozo wa maisha na utume wa Baba Mtakatifu Fransisko kama halifa wa Mtakatifu Petro. Hiki ni kipindi mwafaka cha kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa kazi kubwa ya uumbaji sanjari na kujibu kwa vitendo kilio cha mama dunia na maskini. Hawa ndio wale akina Yahe pangu pakavutia mchuzi. Baba Mtakatifu Fransisko katika ujumbe wake kwa ajili ya siku ya kuombea utunzaji bora wa mazingira kwa mwaka 2022 anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema akisema, sikilizeni kilio cha kazi ya uumbaji na kazi ya uongofu wa kiikolojia katika maisha ya kiroho. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika nchini Misri mwezi Novemba mwaka 2022, umuhimu wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, pamoja na deni kubwa la kiikolojia. Uongofu wa kiikolojia ni changamoto iliyotolewa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, wakati ambapo uongofu wa janga la kiikolojia ni dhana iliyovaliwa njuga na Mtakatifu Paulo wa Sita, mwaliko wa kusikiliza na kujibu kilio cha mama dunia na maskini, ili dunia iweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Baba Mtakatifu Fransisko Jumatano tarehe 31 Agosti 2022 ameanzisha mzunguko mpya wa katekesi kuhusu utambuzi. Ametumia fursa hii kutoa wito kwa watu wote wa Mungu kusikiliza kilio cha kazi ya uumbaji kwa kuwahamasisha watu wote kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha mazingira bora, nyumba ya wote, dhidi ya ulaji wa kupindukia, hali inayopelekea uchafuzi na uharibifu mkubwa wa mazingira. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Fransisko kwamba mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi utakaofanyika nchini Misri mwezi Novemba 2022 pamoja na mkutano wa 15 wa Umoja wa Mataifa wa bioanuai utakaofanyika kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 19 Desemba 2022 huko Montreal nchini Canada itasaidia kuunganisha familia ya binadamu katika mchakato wa kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, changamoto ya utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, haina budi kupewa kipaumbele cha pekee kama ilivyo pia kwa sekta ya afya na vita sehemu mbalimbali za dunia. Wito kwa wote ni uongofu wa kiikolojia unaosimikwa katika uongofu wa kijumuiya ili kuleta mabadiliko ya kudumu, mambo yanayopaswa pia kuvaliwa njuga na jumuiya ya kimataifa. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 27 utakaofanyika nchini Misri mwezi Novemba 2022 ni sehemu ya mchakato wa jumuiya ya kimataifa kutekeleza kwa vitendo makubaliano ya mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP 21.
Kwa hakika kizazi cha karne ya 21 kitakumbukwa kwa kubeba dhamana na wajibu wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Kiwango cha wastani wa nyuzi joto 1.5 ndicho kinachotakiwa, vinginevyo jumuiya ya kimataifa itakuwa inakabiliana na janga kubwa la uchafuzi wa mazingira, nyumba ya wote. Kumbe changamoto ya kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa kwa asilimia 45 ifikapo mwaka 2030 ni muhimu sana. Umoja wa Mataifa unabainisha kwamba kuna haja ya kutekeleza kwa vitendo upunguzaji wa nyuzi joto 1.5 kama ilivyobainishwa kwenye makubaliano ya Paris chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Kila nchi itaamua kiwango cha mchango wake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kiwango hicho kitategemea uchumi wa nchi husika na pia kiasi cha uzalishaji wa gesi joto. Kuongeza uwekezaji wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa angalau asilimia 50 ya fedha za jumla za ufadhili wa umma wa mabadiliko ya tabia nchi. Yote haya yanahitaji uongofu wa kiikolojia unaojikita katika mchakato wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, maendeleo fungamani ya binadamu, mshikamano wa udugu wa kibinadamu sanjari na upendo. Uongofu wa kiikolojia unahitaji haki jamii, hasa kwa watu maskini ambao wanaathirika vibaya sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ninakuja kwako e Mungu wangu, kunjua mikono unipokee, unifunze njia za moyo wako, niwe chombo cha sifa yako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama nchini Tanzania anatarajiwa kuwekwa wakfu na hatimaye kusimikwa kuwa askofu wa jimbo la Kahama tarehe 4 Septemba 2022. Maisha na utume wake yananogeshwa na kauli mbiu ya kiaskofu, ukweli na haki katika upendo. Hili ni tukio linalotanguliwa na mapokezi makubwa ya askofu mteule yatakayofanyika kwenye kigango cha Nyantakala kilichoko mpakani mwa jimbo la Kahama na jimbo Katoliki la Rulenge Ngara majira ya saa 3 asubuhi. Jioni atakabidhiwa ufunguo wa kanisa kuu la Kahama. Yatafuatia masifu ya jioni, kiri ya imani pamoja na kula kiapo cha utii kwa halifa wa Mtakatifu Petro. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema Kristo Yesu ili aweze kulichunga na kuliongoza vyema kanisa lake aliweka huduma mbalimbali na kuwakabidhi wafuasi wake uwezo mtakatifu wa kuwatumikia ndugu zao ili waweze kufikia wokovu. Basi maaskofu wamekabidhiwa huduma ya jumuiya pamoja na msaada wa mapadi na mashemasi, wakiliongoza kundi lake kwa niaba ya Mwenyezi Mungu ambao wao ni wachungaji wake, ili kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu daima wakiwa wameungana na halifa wa Mtakatifu Petro, pamoja na kudumisha mahusiano na mafungamano katika urika wao kama maaskofu. Kwa maana maaskofu wote huwajibika kukuza na kuhifadhi umoja wa imani na nidhamu iliyo moja kwa kanisa lote. Tena huwafundisha waamini wawe na upendo kwa mwili wote wa fumbo wa Kristo, hasa kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Mwishoni huwajibika kuendeleza utendaji wowote unaohusu kanisa lote, hasa kusudi imani ipate kukua na mwanga wa ukweli kamili wazukie watu wote, ili hatimaye wote waweze kushiriki katika kunogesha ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wake. Ni katika muktadha huu wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu, jimbo Katoliki la Kahama, Askofu mteule Christopher anasema kuna haja ya kutangaza na kushuhudia imani ya Kanisa Katoliki inayomwilishwa katika matendo. Hii ni imani katika fumbo la Utatu Mtakatifu, sakramenti za Kanisa, maisha adili pamoja na maisha ya sala. Hili ni jukumu linalopaswa kuvaliwa njuga kwa namna pekee na mihimili ya uinjilishaji, huku ikisaidiana na wazazi ili kuwahakikisha kwamba wanatekeleza kikamilifu dhamana na wajibu wao kama wazazi na walezi. Huu ni wakati wa kujikita zaidi katika uinjilishaji mpya unaosimikwa katika ushuhuda wa maisha adili na matakatifu. Wazazi watambue haki, wajibu na dhamana yao ili kukoleza ujenzi wa familia kama kanisa dogo la nyumbani.
Familia yeyote inayoishi kwa ibada hushinda majaribu ya shetani. Tabia hiyo njema ya kumtumikia Yesu ni mfano mwema kwa wasiomjua Yesu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mapadri ni wahudumu wa sakramenti za huruma ya Mungu, yaani Ekaristi Takatifu inayowajalia waamini chakula cha njiani katika hija ya maisha yao.
huko bondeni kwenye machozi, pamoja na sakramenti ya upatanisho inayowaonyesha waamini huruma, upendo na msamaha wa Mungu katika maisha yao, tayari hata wao kuwa ni mashuhuda wa huruma ya Mungu inayomwilishwa katika vipaumbele vya maisha yao. Mapadri waungamishaji wawe ni vyombo vya faraja kwa waamini wanaotubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, na kwamba mang'amuzi ya sakramenti ya upatanisho yawaonyeshe watu upendo na huruma ya Mungu bila kikomo. Mapadri wawasaidie waamini kutambua udhaifu na dhambi zao kwa kuwapokea na kuwakumbatia kama Baba mwenye huruma, ili waamini hao waweze kukutana na Mwenyezi Mungu katika undani wa maisha yao, Mungu ambaye daima ni mwingi wa huruma na mapendo. Askofu mteule anatambua fika umuhimu, uzito na changamoto ya maisha na utume wa kipadri, lakini kuna umuhimu kwa mapadri kuendelea kupyaisha maisha na utume wao kwa njia ya neno la Mungu, sakramenti za kanisa, mafungo na mashauri ya maisha ya kiroho, kwa kuzingatia umuhimu wa maisha ya kijumuiya, taratibu, kanuni na sheria za kanisa. Katika maisha yake kama padri, walijipangia kukutana walau mara moja kwa mwaka ili kushirikishana mafanikio, changamoto na matatizo ya wito na maisha ya kipadri. Anasema vijana ni amana na utajiri wa kanisa, ni kundi linalopaswa kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Vijana watambue kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani mwao wanaweza kuleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu mambo leo, lakini si kwa vita, fujo na vurugu, bali kwa kutekeleza mpango wa Mungu kila siku ya maisha yao. Vijana wawe tayari kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu na jirani zao, kama alivyofanya Bikira Maria kwa kukubali kuwa ni mama wa Mungu na kanisa. Askofu mteule anakaza kusema ikiwa kama vijana na watoto hawatajengewa mazingira bora ya kiroho na kimwili, litania za shutuma dhidi ya vijana na watoto zitaendelea kusikika kila wakati. Vijana wanapaswa kujitambua, watangaziwe na kushuhudiwa Injili ya imani, matumaini na mapendo kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Wasaidiwe kuonja uwepo na ukaribu wa Mungu katika maisha yao, wazitambue changamoto na fursa zilizoko mbele yao, tayari kuzivalia njuga na kuzigeuza kuwa ni fursa. Vijana wajifunze kutafuta haki zao msingi kwa kutimiza wajibu, wawe na nidhamu, maadili na utu wema. Vijana wajitahidi kupata malezi stahiki ili kuyatakatifuza malimwengu. Anasema watoto wanapaswa kujifunza na hatimaye kujenga utamaduni wa ushirika, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kujaliana, kusaidiana na kusali pamoja, mambo msingi katika malezi na makuzi yao kwa sasa na kwa siku za usoni. Hii ni changamoto na mwaliko kwa wazazi na walezi kuwajengea watoto wao ari na moyo wa kimisionari tangu sasa, ili kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa watoto wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Hawa ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi, watoto yatima, watoto wanaokumbana na magonjwa, njaa, ujinga na baa la umaskini linalosigina utu, heshima na haki zao msingi. Hata katika umaskini wao, watoto wanaweza kuchangia ustawi na maendeleo ya watoto wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Askofu mteule Christopher anasema watoto wanapaswa kukunjwa wangali wabichi. Watoto wafundishwe na kurithishwa imani, maisha adili na ya sala kwa njia ya mifano bora kutoka kwa wazazi na walezi wao, na wala si vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Kama ilivyokuwa kwa makundi mbalimbali mwanzo wa mahubiri ya Yohane Mbatizaji, vivyo hivyo watu wa Mungu katika ujumla wao wanapaswa kusikiliza na hatimaye kuchukua hatua stahiki kama sehemu ya utekelezaji wa mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa sasa tunajiunga na Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa jimbo Katoliki la Morogoro kusikiliza wosia kwa askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama.
Na kwa nafasi hii napenda kumshukuru Mungu pamoja na wanajimbo la Kahama kwa kumpata mchungaji mkuu katika jimbo lao. Hivyo basi ninawapongeza kwa kumpata huyo kiongozi wao kuu ambaye ni kijana. Kwa upande wa waamini kwa ujumla, napenda kuwaomba kwamba wamuombee huyo mchungaji wao mkuu mpya ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu na afya, neema na baraka ya kuweza kuliongoza hilo jimbo Katoliki la Kahama. Pamoja na kumwombea, ninawasihi waamini wa jimbo Katoliki la Kahama kumpa ushirikiano mzuri huyu askofu mpya wa jimbo hilo. Wakishirikiana naye vizuri, basi itakuwa ni faida kubwa ya kimwili, kiroho na kimaendeleo katika jimbo zima la Kahama, kwa taifa zima la Mungu la Kahama. Hivyo nawaomba wampe ushirikiano wa kutosha. Ninawatakia baraka na neema za Mungu katika matayarisho ya kumpokea mchungaji mkuu katika jimbo lao la Kahama. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja karibu sasa kama askofu, kwa uzoefu wangu, kazi kubwa ambayo itamkabili askofu mpya ni kuliongoza hilo kundi ambalo amekabidhiwa. Kwa uzoefu wangu, asilimia karibu 80 ni matatizo. Kumbe kazi kubwa yake huyu mchungaji mkuu mpya wa jimbo ni kutatua matatizo. Matatizo hayaepukiki kwa sababu ya utofauti wa tabia zetu, utofauti wa mahitaji yetu. Kumbe ajitayarishe katika kuwasikiliza watu katika matatizo yao makubwa na madogo, hata kama hataweza kuyatatua, lakini kusikiliza ni dawa. Kuwasikiliza watu na hata kuomba ushauri pia kwa wazee na kwa watu wengine wenye hekima ni jambo la busara ambalo ninamusihi alizingatie. Kuwasikiliza watu na kuomba ushauri na kujitahidi kutatua yale matatizo ambayo yanawezekana kuyatatua, lakini yale ambayo yanashindikana basi ayaweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu, naye atamsaidia katika kuyatatua hayo matatizo. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo ningemsihi alitilie maanani. Lakini la pili basi ni kushirikiana mapadre wake, kushirikiana na viongozi wa halmashauri za walei, jimbo na maparokia, lakini kuendelea kushirikiana na waamini kwa ujumla. Alafu kwa kimwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja na kushirikiana, jimbo linaweza kusitawi kiroho, kimwili, hata kimaendeleo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, shukurani zangu za dhati zinamwendea Askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama nchini Tanzania, pamoja na Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa jimbo Katoliki Morogoro. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, vita kuu ya pili ya dunia ilikuwa ni vita iliyodumu kuanzia mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Hii ni vita iliyoonea duniani kote na hivyo kusababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Vita kamwe haitokei kwa bahati mbaya. Vita huratibiwa na kutekelezwa na wakuu wa serikali kwa manufaa yao binafsi. Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 31 Agosti 2022 mara baada ya katekesi yake amelikumbuka tukio hili la kihistoria, changamoto na mwaliko kwa jumuiya ya kimataifa kukataa katu katu kutumbukia katika utamaduni wa vita na badala yake kutafuta njia mwafaka za kuweza kutatua kinzani, migogoro na mipasuko ya kijamii kwa njia ya amani. Baba Mtakatifu anakaza kusema bado damu ya watu wasiokuwa na hatia inaendelea kumwagika sehemu mbalimbali za dunia kiasi kwamba walimwengu wameshindwa kujifunza kutokana na madhara ya vita. Poland ni kati ya nchi ambazo ziliathirika sana na vita kuu ya pili ya dunia. Kumbe mchakato wa ujenzi wa amani unapaswa kuanzia kwa mtu binafsi, familia, jamii na hatimaye jumuiya ya kimataifa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hii kusali na kuwakumbuka wale wote wanaoendelea kupoteza maisha yao kutokana na vita sehemu mbalimbali za dunia, kwa namna ya pekee nchini Ukraini. Huu ni wakati wa kuwekeza katika amani na wala si katika vita, kujenga na kudumisha umoja na mshikamano na maskini na wala si kuendelea kuwatumbukiza katika majanga na maafa. Bikira Maria Malkia wa Amani awaombee na kuwaimarisha watu wote wenye mapenzi mema waweze kujikita katika mchakato wa kukuza na kudumisha wema, haki, mshikamano wa udugu wa kibinadamu na hasa maskini, ili kuchipua tena katika nyoyo za watu matumaini, furaha na uhuru wa ndani.
Kardinali wa kwanza nchini Singapore, Askofu Mkuu William Goh amethibitisha kuwa atahamasisha maelewano ya kidini barani Asia kwa kuweka nguvu ya mazungumzo kati ya dini tofauti. Mazungumzo ya kidini maana yake ni kufanya uhusiano na watu mbali na mipaka ya kidini kwa lengo la kushirikiana na kuhamasisha amani katika jamii katika bara la Asia na ulimwenguni. Hii ni sehemu ya utume wa uinjilishaji wa kanisa katika hali halisi ngumu kama ile ya Asia.
Kardinali Goh, mmoja wa makardinali 20 wapya walioundwa na Papa Francisco mjini Vatikani mnamo 27 Agosti, ambaye katika mji wake nchini Singapore ataanzisha taasisi ya utafiti wa kujifunza mitindo mbalimbali ya kuhamasisha urafiki na wengine, viongozi wa kidini, na baadaye kuishirikisha kwa maaskofu wa bara la Asia. Wakati uliopita wa mataifa ya Asia mara nyingi walikuwa wanaomba kanisa Katoliki la Singapore mashauri na mazoezi mema ili kuweza kuishi kwa namna ya kuleta matunda ya utamaduni mwingi na mazungumzo tofauti ya kidini. Askofu Mkuu Goh amebainisha shughuli ya mazungumzo ya kidini yanakuja shukurani kwa uvumilivu wa kusuka mahusiano ya kibinadamu na kiroho. Na zaidi ni muhimu kusaidia taasisi. Hata serikali ya Singapore inatamani kuhamasisha umoja kwa kutoa msaada bila hata hivyo kuwa shirika ambalo linahamasisha au linaongoza mchakato. Serikali inawatazama kama washirika kwa sababu mwisho wake kwa namna ya pekee ni kutoa mchango wa ujenzi wa jamii kuwa bora. Wanataka kuishi maisha ya maelewano na Singapore. Kardinali Goh amesema wao watarudi kuzungumza na serikali kwa sababu mbali na hayo, dini hajihusishi na siasa. Kuchaguliwa kwake kuwa kardinali mwaka huu 2022 kumetokea wakati jimbo la Singapore linaadhimisha miaka 200 ya uinjilishaji. Katika kueleza kama wabatizwa wanaweza kuwa wajenzi wa mazungumzo na amani, Kardinali Goh amethibitisha kuwa wao kama viongozi wa kanisa wana uhusiano wa dhati na wanaheshimiana na kusaidiana pamoja, na wanaweza si kushirikiana tu na kuaminiana, lakini angalau kushirikishana thamani za upendo wa ulimwengu ambazo ni haki, amani na maelewano. Wanaishi thamani hizo kwa roho ya Kikristo ambayo ni kisima. Singapore ni nchi ya dini ambayo 80% ya watu wake wanakiri imani pamoja na kuwa na serikali ya kilei. Kwa maana hiyo, hawapaswi kudharau umoja wa kidini katika nchi yao, na wanapaswa kuhakikisha kuwa viongozi wa dini wanabaki hivi na kuheshimiana pamoja na mwingine na kutoa mfano kwa waamini. Kwa upande wake binafsi, askofu mkuu wa Singapore amesema wanapaswa kutia moyo wa Katoliki ili kujua dini za watu wengine, lakini pia mazungumzo ya kidini ni kwa ajili ya kila mmoja mwenye shauku na ukomavu katika imani yake. Haiwezekani kuzungumza na wengine ikiwa wengine hawajui imani zao binafsi. Aidha, katika roho hiyo inawezekana kuwa shuhuda wa dhati wa Kristo na watu wa imani nyingine, amehitimisha. Ikumbukwe nchi ya Singapore ni taifa lenye dini nyingi na makabila mengi, kwa watu ambao wanakadiriwa ni milioni 5.7. Sehemu kubwa ya Wachina ni Wabuda na sehemu kubwa ya wazalendo wa kabila la Malesi ni Waislamu. Wakristo wanawakilisha karibu 15% ya watu wote. Jimbo kuu la Singapore ambalo linafunika kisima kizima linakadiriwa kuwa na Wakatoliki 360,000 waliogawanyika katika maparokia 32. Nyuma ya kila tendo, kila hati, kila barua, kila uamuzi kuna kanisa. Hayo yalisisitizwa na Askofu Mkuu Edgar Peña Parra, katibu msaidizi wa Vatikani na mjumbe wa Papa Francisco katika Jamhuri ya Dominika kwa ajili ya kufunga mwaka wa Jubilei ya Altagraciani katika mahojiano na televisheni Katoliki ya kisiwa cha Dominika hivi karibuni. Mwakilishi wa Papa alikumbuka somo moja alilojifunza alipokuwa padre kijana na alipokuwa anakwenda kwenye ubalozi. Ikiwa katika ubalozi inawezekana kwa kazi ya kujitoa na makini, kwa mfano kumteua askofu mpya katika jimbo na askofu mzuri sana, mvuto wa hatua hiyo utakuwa mkubwa sana katika kanisa na katika nchi anakojikita shughuli yake. Askofu Mkuu Peña Parra alisisitiza jinsi uteuzi wa mtu sahihi kwa wakati unaofaa, mahali pazuri na kwa njia sahihi unaweza kubadilisha historia ya jimbo au ya kiumbe chochote kile. Pia alieleza kwamba huu ndio umuhimu wa ukweli kwamba kwa baadhi ya huduma za kanisa, hata kama zikionekana kuwa za urasimu, Papa huwateua maaskofu ambao wamekuwa na uzoefu wa kidiplomasia kulingana na ujuzi wao na ulimwengu na hali halisi mahali ya. Alipoulizwa kuhusu uzoefu wake katika Jamhuri ya Dominika, Askofu Peña Parra alishirikisha hisia zake na kusisitiza ushuhuda wa imani ya Wadominika, hasa ibada ya Bikira Maria wa Altagracia, mama na msimamizi wa taifa, na alisema kwamba anaondoka kwa furaha kwa sababu ameona kwamba inawezekana kufanya kazi pamoja katika umoja. Ikumbukwe kwamba kila tarehe 21 Januari inashirikiwa sikukuu ya mama yetu wa Altagracia, anayechukuliwa kuwa mama msimamizi wa kiroho wa watu wa Dominika na mlinzi wa yote ambayo ni ya Amerika Kusini. Alipewa jina la Altagracia kwa sababu hakuna mwingine zaidi yake ambaye ni mama wa Mungu na anayeweza kutupatia sisi watoto wake idadi kubwa ya neema. Kiongozi wa mwisho wa Umoja wa Kisovietiki ameaga dunia usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 31 Agosti akiwa na umri wa miaka 91 katika hospitali kuu ya Moscow, Urusi, ambapo alilazwa hospitalini kwa ugonjwa wa muda mrefu. Mikhail Gorbachev alizaliwa mnamo 1931 na alikuwa mmoja wa wahusika wakuu wa mwisho wa karne ya 20 kwa kuanzisha tena uhusiano na nchi za Magharibi na kujitoa kupunguza silaha za nyuklia na kwa ajili ya mageuzi yaliyofanywa ndani ya Urusi ambayo yalisababisha kuanguka kwa ukomunisti wa Kisovietiki na mwisho wa vita baridi. Perestroika na Glasnost yalikuwa ni maneno ya mwongozo wa hatua yake ya mageuzi. Ya kwanza, urekebishaji, ilimaanisha mageuzi ya kiuchumi ambayo yalikusudia ufunguzi wa awali wa uchumi wa soko baada ya miongo kadhaa ya takwimu. Neno la pili, uwazi, ilikusudiwa kutoa mwanga juu ya siku za nyuma, mara nyingi kufichwa na propaganda, na kufungua mfumo wa habari huru. Asili yake kutoka Kaukasus Kaskazini, Bwana Gorbachev alisomea sheria na aliteuliwa kuwa kiongozi wa chama cha mkoa wake akiwa na umri wa miaka 39. Mnamo 1978 alikuwa huko Moscow kama katibu wa kamati kuu chama, na mnamo 1985 alikuwa katibu mkuu baada ya Chernenko. Mnamo 1990 alichaguliwa kuwa rais. Mkutano ambao hautasahaulika ni ule wa Papa Yohane Paulo wa Pili jijini Vatikani mnamo tarehe mosi Desemba 1989. Rais wa Kisovietiki na Papa wa Poland walipeana mkono. Picha ilienea ulimwenguni kote katika muktadha wa kihistoria usiofikirika, Gorbachev karibu na Yohane Paulo wa Pili, huku tawala za kikomunisti zikiporomoka katika Ulaya Mashariki. Mnamo 1990 alipokea tuzo ya amani ya Nobel kwa ajili ya jukumu lake kuu katika mabadiliko makubwa katika uhusiano kati ya Mashariki na Magharibi. Baadaye mnamo Agosti 1991 alinusurika kupinduliwa na kufungwa kwa siku tatu katika jimbo la Rais kwenye Bandari Nyeusi. Na mnamo Desemba mwaka huo huo muungano wa Sovietiki ulianguka. Gorbachev alikuwa kiongozi adimu mwenye mtazamo wa ajabu aliyeifanya dunia kuwa salama, ndiyo maoni yake rais wa Marekani Bwana Joe Biden, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres akimkumbuka kuwa mwanasiasa wa kipekee ambaye amebadilisha mkondo wa historia, na ulimwengu umempoteza kiongozi wa kimataifa na mfuasi asiyechoka wa amani, amesisitiza. Na kwa upande wa rais wa Tume ya Ulaya Bi Ursula von der Leyen, katika maneno yake amesema alifungua njia kwa Ulaya huru. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena kanisa linapojiandaa kwa ajili ya kumtangaza mtumishi wa Mungu Papa Yohane Paulo wa Kwanza kuwa ni mwenye heri, Dominika tarehe 4 Septemba 2022. Kwa niaba ya Angella Rwezaula, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.